Mpendwa, Yohana akihubiri Injili alihubiri toba, alienda kando kando mto wa Yordani akihubiri toba, akieleza watu wageuke kwa njia zao mbaya na umwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo akianza kuhubiri Mathayo 4:17 alihubiri toba. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mara ya kwanza siku ya Pentekoste, Petero alihubiri toba. Kutubu ni moyo wa Mungu. Matendo ya Mitume 2:38. Petro akajibu, tubuni, tubuni, mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho wa Mungu. Ni moyo wa Mungu. Mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya. Ni moyo wa Mungu ugeuke kwa njia zako mbaya. Ndio maana Yohana alihubiri toba, Yesu alihubiri toba, Roho Mtakatifu alipopeanwa, Petro alihubiri toba. Kwa Matendo ya Mitume 17:30, Mungu analeta wazi mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya. Mungu anatoa amri kila mahali watu watubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Mama, unalala na bwana wenyewe, wacha. Kijana, unashiriki tendo la ndoa, hamujaoana, wacheni hiyo. Mungu hapendezwi na uchafu. Mungu hapendezwi na uchafu. Mpumbavu wewe. Mungu hapendezwi na uchafu. Geuka kwa njia mbaya. Mungu hapendezwi na uchafu. Ondoka kwa masturbation wewe, ondoka huko. Moyo wa Mungu ni mwanadamu ageuke kwa njia mbaya, amwamini Yesu Kristo. Weka ujinga kando, pombe weka kando, mugoka weka kando. Jehanamu hakuna mugoka, jehanamu hakuna wanawake. Bangi yako ikiri mbele za Bwana, wachana nayo. Mungu hapendezwi na uchafu. Wajua vizuri, wajua machafu unayofanya. Mungu hapendezwi nayo. Mitume wanahubiri toba. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Ezekieli 18:30. Ezekieli 18:30. Mungu anasema nitawahukumu nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu hapendi zinaa. Mungu hapendi zinaa. Mungu hapendi zinaa. Anakuita ukiri, wachane naye. Mungu hapendi ushirikina. Mungu hapendi ushirikina. Anakuambia usiwe na miungu mingine, usifanye sanamu ya kuchongwa, Geuka kwa njia mbaya. Ukimwacha mume wako, ukilala na mwingine, we ni malaya mbele za Mungu. Hivyo ndio unafanya. Umelala na wanawake wangapi wewe? Mungu anataka toba. Hakuna malaya anaingia paradiso. Ukimwacha mke wako, ukimwacha mume wako, uzini na mwingine, hauna tofauti na malaya. Utamwambia nini muumba wako? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Hauchoki kulala na wanawake na wanaume, hauchoki kutoa mimba, hauchoki kulewa, hauchoki kutukana, hauchoki. Hata watu huchoka na kulala, wewe uchoki kila siku dhambi, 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 hauchoki wewe. Unajua utasimama mbele za Mungu. Ondoka kwa unafiki, ondoka kwa unafiki. Kila siku Mungu anaandika, Mungu anaandika rekodi yako na yangu, na kuna siku atakuhukumu nayo. Mungu hapendi uchafu. Mbingu ni takatifu, Mungu ni mtakatifu, hapendi uchafu. Tubu mbele za Bwana, wachana nayo. Mungu jina lake ni moto ulao, moto ulao. Mungu atakula wenye dhambi milele milele na milele. Mungu anataka toba. Yohana 3:16, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa. Yesu Kristo alitolewa kwa Mwislamu, kwa mpagani, kwa Mkristo. Yesu alitolewa. Kuendelea kuishi kwa ujinga wako, moto utakuja, utaingia jehanamu. Mungu anataka toba. Mtoto wa shetani, Mungu akusamehe. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Sadaka kampatie maskini. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Wacha bibi wenyewe, huo ni umalaya, ondoka huko. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, la sivyo milele utachomeka, milele utachomeka, milele utachomeka. Hii starehe ya leo haitakufaidi jehanamu, utaisahau. Geuka kwa njia mbaya, weke imani kwa damu ya Yesu Kristo, weke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Kuingia mbinguni hakuna shortcut. Lazima utubu dhambi, lazima muamini Yesu, lazima uishi maisha matakatifu.